Gani mtazamaji wa Top Plus TV, na hii ni Top Plus Machweo inayokuletea habari za kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhan. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inategemea pato la nchi kwa asilimia 32 katika sekta ya utalii, huku akieleza kuwa serikali imeweka hatua makusudi katika mazingira wezeshi kwa kujumuisha sera, mifumo ya kitaasisi na kisheria ili sekta hiyo ikue kwa njia endelevu. Tupate taarifa zaidi.
Pata fursa hii ya kushiriki katika mkutano wa kimataifa unaohusu masuala ya utalii. Sisi Zanzibar kama ni nchi inayotegemea sana sekta ya utalii, tumeona umuhimu wa kushiriki katika mkutano huu kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa amealikwa, ametaka nimwakilishe hapa na mimi nimefurahi kuwa hapa. Kwa kweli tumezungumza mambo mengi muhimu sana kwa sekta ya utalii, lakini kubwa kuliko yote ni swala zima la jinsi gani tutaweza kuufanya utalii uwe endelevu. Maana leo mahoteli mengi yanajengwa, watalii wengi wanaingia katika nchi mbalimbali, lakini ni muhimu kuhakikisha kwamba hayo mambo hayaathiri mazingira, hayaathiri uendelevu wa utalii. Kwa hiyo tumezungumza na tumebadilishana mawazo juu ya namna gani bora ya kufanya utalii wetu uendelevu. Moja katika mambo tuliyozungumza ni kwamba kuna umuhimu wa kufanya utalii wetu uwe ni utalii wa gharama, yani watalii wanaokuja wawe ni wale wenye uwezo mkubwa badala ya kuwa na watalii wengi ambao wanatumia pesa kidogo sana. Wawe na uwezo mkubwa na kwa maana hiyo tuweze kulinda mazingira yetu, tuweze kulinda ile historia tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nashukuru kwamba na sisi kama Zanzibar tumepata fursa ya kueleza ni maeneo gani ambayo tungependa tuone utalii wetu unakuwa. Na mimi nimepata fursa ya kuwaambia, kuwakaribisha Zanzibar kuja kuwekeza katika utalii, lakini vile vile kuna swala zima la kuhakikisha kwamba utalii huu unanufaisha wananchi kwa ujumla. Kwa maana hiyo nimependa kuzungumzia swala la ajira kwa vijana, hususan vijana wa kwetu, lakini vile vile swala la kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kuwa wana soko zuri kupitia hoteli nyingi zinazojengwa. Kwa ufupi tumeyazungumza hayo na nimefurahi kwamba tumepata fursa ya kukutana na watu wengi ambao wameonyesha utayari wao wa kuja nyumbani kuja kuwekeza katika sekta ya utalii.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewaomba viongozi wa dini kusimamia maadili katika jamii ili kuleta tija katika taifa hili. Makamu wa Rais ameyasema hayo jana jijini Dar es Salaam wakati akiwahutubia viongozi hao wa dini mbalimbali katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kongamano la kimataifa la maadili la viongozi wa dini. Tupate taarifa zaidi.
Ninyi kama viongozi wa dini mnayo nafasi ya kipekee na mchango mkubwa katika kufundisha na kulinda maadili mema na kukemea mwenendo mbaya katika jamii yetu. Naamini mmechagua kujadili swala la maadili kwa kuwa ni wazi kabisa hivi sasa taifa letu na dunia kwa ujumla linapitia katika changamoto nyingi za mmomonyoko mkubwa wa maadili kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo malezi dhaifu na utandawazi holela. Hivyo sisi kwa upande wa serikali tungependa viongozi wa dini muendelee kutusaidia kupaza sauti kukabiliana na mmomonyoko wa maadili. Na naomba niseme baadhi ya matukio na mwenendo usiofaa tunaoona katika jamii yetu. Na naomba sana radhi pale ambapo nitatumia lugha au maneno ambayo hayapendezi masikioni mwetu, na hususan kwangu mimi ninapokuwa mbele ya mama zangu.
Kwanza ni ukatili wa kijinsia. Katika taifa letu tumeendelea kushuhudia matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yakiripotiwa mara kwa mara sehemu mbalimbali za nchi yetu. Takwimu kutoka Jeshi la Polisi kwa mwaka 2021 zinaonyesha kuwa makosa yaliyoongoza kwa idadi kubwa ni ubakaji, makosa 5899, lakini mimba kwa wanafunzi 1677, ulawiti matukio 1114.
Naye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni ameipongeza Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa mwendelezo mzuri wa jumuiya hiyo. Tupate taarifa kamili.
Nataka nichukue fursa hii kuipongeza Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Nataka nipongeze kwa sababu kuanzisha jumuiya ama taasisi ni jambo moja, lakini kutimiza malengo ya jumuiya hiyo, taasisi hiyo, na kufanya jumuiya au taasisi hiyo ikaendelea ni jambo jingine. Kwa hiyo jumuiya hii ni miongoni mwa jumuiya ambazo tumezisajili katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na tunazifuatilia kama jumuiya nyingine, na tunafarijika kuona juu ya hatua mbalimbali za kutekeleza majukumu yao kwa misingi ya katiba yao wakiyaendeleza vizuri, ikiwemo tukio hili leo muhimu la kongamano lenye mada muhimu sana. Lakini pongezi za pili zinakuja kwa jumuiya hii pale walipoamua kuanzisha ama kuasisi kongamano hili lenye maudhui ya jambo muhimu sana katika jamii yetu, suala la maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, dhamana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenikabidhi kuisimamia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo ina vyombo vya usalama kadhaa vyenye majukumu ya kusimamia usalama wa nchi hii, usalama wa watu wa nchi hii, usalama wa mali zao, lakini hata usalama wa watu ambao wanakuja katika nchi hii, ikiwemo wageni mbalimbali. Jukumu hili linaweza likawa jepesi kwa kiasi fulani kama jamii yote itaungana kuhakikisha kwamba inalipa kipaumbele suala la maadili, hususan kwa vijana wetu. Kwa nichukue fursa hii kuipongeza jumuiya hii kwa kuliona hilo. Ni imani yangu jumuiya zingine popote pale zilipo, hususan jumuiya za kidini, zitatoa kipaumbele katika swala la maadili. Tukifanya hivyo, sio tu kwamba itasaidia kuepusha vijana wetu kuingia katika mikondo ya kisheria, lakini itasaidia vile vile kufanya
Namna taarifa hiyo inatamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoazoa is the way to go.
Kwa majina naitwa Ibtisam Shabani. Leo nimewaletea bidhaa ya zoazoa ya meno. Hii inasaidia kutoa harufu mbaya ya kinywa, vilevile inazuia meno kutoboka, na pia inasaidia meno kutopata ganzi, na pia inazuia fizi kuvimba na kutoa damu. Wazazi, tunaomba mtusaidie sisi watoto kwa kutunza vinywa vyetu kwa kutumia zoazoa ya meno ya watoto.
Zoazoa is the way to go.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Prince Coin kwa mkusanyiko huo.
Hoteli iliyo katikati mwa Mogadishu ambako watu wa ngazi za juu wanaishi ililengwa tangu Jumapili jioni na Al-Shabaab. Msemaji wa polisi ametangaza mchana wa Jumatatu Novemba 28 kumalizika kwa operesheni ya polisi ambayo ilikuwa imezingira hoteli hiyo. Idadi ya vifo ni angalau raia 8 kulingana na polisi. Operesheni ya kuzingira hoteli hiyo imemalizika katikati ya alasiri, ametangaza msemaji wa polisi akinukuliwa na shirika la habari la AFP. Operesheni hiyo itakuwa imechukua karibu saa 20. Msemaji wa polisi wa Somalia amesema shambulio hilo lilitekelezwa kwa karibu saa 21 na watu 6, na watano walipigwa risasi na mmoja akajilipua. Shambulio hilo lilianza Jumapili jioni kwa njia ya kawaida kabisa. Bomu lililokuwa limetengwa ndani ya gari lililipuka kwenye lango la hoteli hiyo kabla ya mmoja kati ya washambuliaji kufanikiwa kuingia ndani ya hoteli ambayo kawaida huwa na ulinzi mkali. Msemaji wa hoteli Hyatt msimu huu wa joto ilikuwa zamu ya Hotel Villa Rose, hoteli maarufu sana kwa maafisa wakuu na wabunge, iliyoko karibu na ikulu ya rais ya Villa Somalia ambayo ililengwa. Kulingana na afisa wa idara ya usalama ya Somalia aliyehojiwa na shirika la habari la AFP, washambuliaji walikwama kwenye chumba cha jengo ambapo vikosi vya usalama vilifanikiwa kuwatimua mchana. Idadi ya hivi punde inaripotiwa kuwa takribani raia 8 waliuawa. Polisi pia imeongeza kuwa shambulio hilo lilitekelezwa na watu 6. Watano kati yao walipigwa risasi na mmoja akajilipua. Shambulio hili jipya linakuja wakati Rais Hassan Sheikh Mohamud aliamua msimu huu uliopita wa kiangazi kushiriki katika vita kamili dhidi ya Al-Shabaab. Maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika kisiwa kidogo cha Ischia nchini Italia siku ya Jumamosi yaliua watu 8 kulingana na ripoti mpya iliyochapishwa na mamlaka siku ya Jumatatu. Idadi ya hapo awali iliripoti watu 7 waliofariki dunia. Watu 4 pia bado hawajulikani walipo, kulingana na ripoti ya hivi punde iliyotolewa siku ya Jumatatu na wilaya ya Naples Kusini ambayo inaungana na Casamicciola Terme, kituo cha mapumziko cha wakazi 8,000 kwenye kisiwa hiki kilicho katika guba ya Naples. Serikali imetangaza hali ya hatari kwa Ischia, hali ambayo inatoa utaratibu wa kuharakishwa kwa kukusanya fedha na rasilimali, ikiwa ni pamoja na zile za ulinzi wa raia kwa uingiliaji kati wa haraka au kuanzishwa kwa miundo ya mapokezi. Zaidi ya waokoaji 650 wametumwa kisiwani humo kushiriki shughuli za utafutaji na uokoaji manusura wa janga hili ambalo pia limesababisha watu 5 kujeruhiwa na wakazi 230 wa kisiwa hicho kukosa makazi baada ya kuharibu nyumba 30.
Naam, shukrani sana kwako Prince Coin kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana Other Channel, channel namba 7. Kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116. Kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29 na Zanzibar tunapatikana Zmox. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan. Kwa heri.